Siku ya jana ligi kuu ya Tanzania Bara, ligi ya NBC iliendelea ambapo ilipigwa moja kati ya game kubwa sana kati ya Yanga pamoja na Fountain Gate. Man of the match katika mchezo huu aliibuka Pacome Zouzoua, umeelewa vizuri. So Pacome pia aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kushukuru, lakini kitu kikubwa ni kile ambacho walikifanya wananchi kwa kumpa pesa Pacome Zouzoua baada ya kufurahishwa na performance ambayo aliifanya. Na Yanga walishia kupitia ukurasa wa Instagram wakaandika, baada ya kazi nzuri uwanjani ukafika muda wa Profesa Pacome Zouzoua kuokota kwa wananchi. Unakumbuka pia Pacome siku ya jana aliweka mabao matatu akatengeneza hat-trick, umeelewa vizuri, baada ya Yanga kushinda bao 5 katika mchezo huo wa siku ya jana. Of course ilionyesha performance nzuri sana na wanayanga wakamchangia maokoto haya kutokana na kile ambacho alikifanya. Sasa Pacome mwenyewe alikuja kuonesha fweza ama mamikwanja ambayo Yanga walimtunza, ndo haya hapa kama ambavyo unayaona kupitia Insta story yake, tuzo yake ikiwa pale, alafu kuna kisu hiki, sijui ni kisu cha nini. Okay, kuna tuzo hiyo hapo ikiwa mezani, anaziweka pesa mingi sana mezani ambazo ametunzwa na wanayanga baada ya mchezo huo na baada ya kuweka hat-trick katika mchezo huo ya kwanza kwa Pacome katika msimu wa ligi kuu ya Tanzania Bara 2024 2025. Na hizo hapo ndo mikwanja ambazo alikuwa anazitoa kwenye begi, anazimwaga mezani kama hivyo ambavyo zinaonekana. Of course ni pesa mingi kweli kweli, umeelewa vizuri. So huo ni upendo wa wananchi baada ya Pacome kuwakosha ama kuwafikisha kunako, usio bwana, kama unavyoziona hizo hapo mikwanja za kutosha. Lakini pia Pacome aliwashukuru wananchi na akaandika hii kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika, "I am extremely happy with my first hat-trick at the club at the end of the year when we were playing the last match of the year. Nothing beats the feelings of being on the pitch and helping the team with goals and effort. I think we have proven it, I mean, proven it in our last league match that we can do better as long as we work hard and are united. We are younger and we can achieve better things together. I wish a happy new year 2025 to the citizen." Akawatagi hapo wananchi, "because I know that is the next year that we will see each other again on the pitch. Thank you all and may God bless us. El Professor." So ameandika hicho, lakini pia ameshukuru baada ya kuweka hat-trick yake mwisho wa mwaka kabisa, lakini pia ameshukuru kwa sababu wananchi wamekuwa wakimsupport sana, na amewaambia mashabiki kwamba tutakutana mwaka 2025, akiwa amewatakia happy new year kwa sababu wao wanakutana kiwanjani na hii ndio ilikuwa mechi ya mwisho katika mwaka 2024. Kwa hiyo watukutane tena 2025 na amesema hapo kwamba tumeonesha ama tumeprove katika mechi tatu za mwisho ni kitu gani ambacho tunacho. So tulikuwa tunafanya kazi kwa nguvu na kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ama kuwaonesha wananchi ama kuwa prove wrong wale ambao walikuwa wanasema timu kama imedolola na vitu kama hivyo. So amezungumza, akaja Skudu akaandika Zizo, when you are star. Okay, so huyu anasema congrats my boy, you are amazing Pacome, thank you for new year gift, see you 2025 inshallah. Of course ni rais wa Yanga amekuja kuzungumza hapo. Huyu anasema great game, hongera sana Zouzoua. Huyu anasema, ameandika Kifaransa hapa. Wanasema Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua. Anasema thank you Professor Pacome, good performance Professor. Kwa hiyo ndo hivyo, wanayanga pia wamekuja kumuonesha mapenzi, achana na yale ya kumpa pesa, lakini pia kwenye comment hapo wamekuja wengi sana na kucomment. Huyu anasema hujawahi kushuka kila siku. Kwa hiyo ndo hivyo, mikwanja aliyopewa na wananchi hiyo hapo kama ambavyo unaiona. Nadhani inaweza ikafikia bei gani, ama kwa wewe unavyoiona alivyomwaga mezani hapo, ni kiasi gani cha fedha hichi hapa ambacho Pacome alikipata siku ya jana baada ya wananchi kukoshwa na zawadi hiyo ya mwaka mpya aliyowapatia hat-trick mabao matatu. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.